Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote kwa sababu yeye huona zaidi ya vile ambavyo tunavyoona ama zaidi kuliko vile ambavyo tunavyojiona. Habari hii ambayo nataka kuleta siku ya leo ni kuhusiana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Gideon, ambaye yeye hakuwa anajiona kama vile ambavyo Mungu alivyomuona, na kwa hivyo Mungu akamtumia, maana Mungu anaweza akatumia mtu yeyote kutekeleza matakwa yake. Hebu na tusome kutoka katika kitabu cha Waamuzi. Nitasoma mlango wa 6 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 16. Na hivi ndivyo neno linasema katika lugha ya Kimombo. Now the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree, which is in Ophrah, which belonged to Joash the Abiezrite, while his son Gideon threshed wheat in the winepress, in order to hide it from the Midianites. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, The Lord is with you, you mighty man of valor. Gideon said to him, O my Lord, if the Lord is with us, why then has all this happened to us? And where are all his miracles which our fathers told us about, saying, Did not the Lord bring us from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites. Then the Lord turned to him and said, Go in this might of yours, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. Have I not sent you? So he said to him, O my Lord, how can I save Israel? Indeed, my clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my father's house. And the Lord said to him, Surely I will be with you, and you shall defeat the Midianites as one man. Nikasema ya kwamba Mungu anaweza akamtumia yeyote kwa sababu yeye huona zaidi kuliko ambavyo tunavyoona ama kuliko vile ambavyo tunavyojiona. Wakati huu ambapo Mungu anaenda kumzungumzia Gideon, taifa la Israeli lilikuwa katika hali ngumu mno, maana wakati huo ndio walikuwa wanavamiwa na Wamidiani. Na neno la Mungu kisoma hapo mbele kidogo linasema ya kwamba walikuwa chini ya mateso ya Wamidiani na adui wengine kwa miaka 7 mfululizo. Ilikuwa ni wakati mgumu mno, kwa sababu jambo moja ambalo Israeli walikuwa wamefanya ni kuachana na njia za Mungu, ama ni kuachana na kumtii Mwenyezi Mungu, na wakaanza kufuata miungu ya Wakanani, wakaanza kufuata miungu ambayo sio miungu inayostahili. Basi wakawa wanavamiwa kila wakati. Ikawa sasa wamejitengenezea sehemu za kuishi kwenye mapango kule milimani, na wakawa na shida nyingi mno, wakawa na matatizo mengi mno, hadi wakamkumbuka Mungu, wakaanza kumlilia Mungu. Na wakati huu walipomlilia Mungu, Mungu akaamua ya kwamba atamtumia Gideoni ili kukomboa Israeli. Atatumia mtu mnyonge ili kukomboa Israeli. Atatumia mtu ambaye hajiwezi. Wakati ambapo malaika anaenda kumzungumzia Gideoni, Gideoni alikuwa anang'ung'uta ngano, na alikuwa anang'ung'utia ngano kwenye ile kitu tunaita shinikisho la mvinyo, ile wine press. Na wine press, nyakati zile katika historia tunaona ya kwamba ni shimo ilikuwa inatengenezwa kwenye shimo ambayo imechimbwa chini. Ni mahali ambapo ukiingia kwa wine press mtu hangeweza kukuona. Na hebu angalia ile kazi alikuwa anafanya, alikuwa anang'ung'uta ngano. Mimi ninadhania ya kwamba mtu anayeng'ung'uta ngano angekuwa akifanya ile kazi akiwa mahali juu, ili upepo uweze kutenganisha ngano na yale makuti yake. Lakini Gideoni alikuwa anajificha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hali hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hangependa maadui waone ile kazi anayofanya. Hangependa maadui wajue ya kwamba tayari ako na mavuno, kwa sababu angevamiwa, angepigwa vita na kunyang'anywa ile ngano. Kwa hivyo alikuwa kwenye maficho. Alikuwa ni mtu ambaye ako duni na ako kwenye maficho, mtu ambaye amefinyika.
In fact, kama tunaweza sema jambo hili, tunaweza kwamba Gideoni alikuwa ni wa kuhurumiwa. Gideoni alikuwa katika hali ya mafadhaiko. Gideoni alikuwa ni mtu ambaye amevunjika moyo, kwa sababu hata unaona vile anavyomjibu yule malaika. Gideoni alikuwa katika hali ya hofu, na wakati mwingine hata sisi hujipata katika hali kama hizo, kwa hali za kufadhaika, hali ambazo ni duni, hali ambazo ni za hofu, hali ambazo unaweza hurumiwa kwa sababu ya jinsi ambavyo ulivyo. Lakini Mungu akaona ya kwamba huyu ndiye mtu nitakayetumia ili aweze kukomboa ama kuokoa Israeli kutokana na adui wale ambao ni wa Midiani. Na ujue ya kwamba ile jeshi la Midiani lilikuwa ni jeshi kubwa, maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba walikuwa wanavamia Israeli ni kama nzige, ni jeshi kubwa, na wangeingia mahali wangehakikisha kwamba wamemaliza kila kitu, wangechukua kila kitu. Lakini Mungu akasema ya kwamba huyu mtu ndiye nitakayemtumia. Ndiposa sasa malaika pale akamnenea Gideoni akamwambia, Gideoni, wewe mtu uliye hodari. Lakini ukiangalia hodari wa Gideoni, hata Gideoni mwenyewe hakukwako anauona. Nisikilize mwenzangu, sio vile ambavyo unavyojiona wewe, sio vile ambavyo unavyojihisi, lakini ni vile ambavyo Mungu anavyokuona inayohitajika. Maana wewe ni wa maana zaidi. Kama umeokolewa, kama umekombolewa, kama umeokoka, kama umesamehewa dhambi zako, wewe ni mali ya Mungu, na wewe Mungu anaweza akakutumia vilivyo. Mungu anaweza akakutumia kuokoa mataifa. Mungu anaweza hata kukutumia kuokoa mji wako, kuokoa miji mingi katika nchi yetu, kuokoa taifa letu. Wewe Mungu ana uwezo wa kukutumia, kwa sababu wewe sio vile ambavyo unavyojiona, lakini wewe ni vile ambavyo Mungu amekufanya uwe. Mungu katika neno lake tunapolisoma katika historia ya Biblia, alitumia watu wengi ambao walikuwa katika hali ya kudharauliwa. Angalia Yusufu, alitumiwa na Mungu. Angalia Daudi, alitumiwa na Mungu. Huyu ni mwingine tunasoma hapa anaitwa Gideoni, alitumiwa na Mungu. Wengi walitumiwa na Mungu, watu ambao hungedhania ya kwamba Mungu angewatumia. Ninanena na wewe na kukuambia ya kwamba usijione ukiwa kitu duni. Wewe ndiye uliye katika mapenzi ya Mungu. Wewe ndiye uliye katika mpango wa Mungu, wa kutumiwa na Mungu kuokoa, wa kutumiwa na Mungu kuleta urejesho, kwa kutumiwa na Mungu kuleta revival katika nchi yetu. Nasema na wewe, je, kwa hakika wewe wajijua? Kwa hakika wewe unajua uwezo uliye naye ndani yako? Wewe ni mtu hodari. Wewe ni mtu aliyechaguliwa na Mungu kutekeleza kazi ya Mungu, kutekeleza mapenzi ya Mungu. Lakini unapojitazama unasema ya kwamba hata lugha hauna. Unapojitazama unasema ya kwamba hata pesa hauna. Unaanza kufikiria, unajidanganya wewe mwenyewe ya kwamba Mungu hutumia watu special, pengine watu walio na mali ya kufanya kazi, pengine watu ambao wako na uwezo wa kufanya kazi yake. Lakini wacha nikuambie, hatuenendi kwa uwezo wetu, hatuenendi kwa nguvu zetu, lakini twaifanya hii kazi kwa nguvu zake aliyetuumba. Maana sisi ni watu spesheli mbele ya mikono yake, sisi ni vyombo vyake. Je, wajijua kweli? Mungu anakujua, na ndiposa siku ya leo amelituma hili neno ili nikuzungumzie na kuzungumzia wewe na kuzungumzia ili uweze kuona mapenzi ya Mungu na uanze kutembea kulingana na uanze kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Huyu ni Mungu ambaye anatuona kuwa wanake kulingana na neno lake katika Yohana 1 mstari ule wa 12 ambayo inasema, but as many as received him, to them he gave them the right to become the children of God, to those who believe in his name. Kama umeliamini jina lake, Kama umemwamini Mungu na ukaokolewa, basi wewe kwanza umefanyika mwana wa Mungu, umefanyika rafiki wa Mungu, sio mwana tu na sio mtumishi tu, umefanyika pia rafiki ya Mungu. Unaweza ukaongea na yeye akakuongeleza, anaweza akakutuma mahali kwa sababu anakuamini wewe ni rafiki wake Mwenyezi Mungu. Yohana 15 mstari wa 15 inasema hivi, no longer do I call you servants, for a servant does not do, hallelujah, for a servant does not know what his master is doing, but I have called you friends, for all things that I have heard from my Father I have made known to you. Wewe umekuwa rafiki wa Mungu. Wewe sio mtumishi tu, kwa sababu mtumishi anaweza kosa kujua mambo yale yote yako na bwana wake, lakini rafiki anaambiwa mambo yote. Rafiki anaweza kaaminiwa chochote. Umekuwa rafiki wa Mungu, na pia wewe ni kazi ya Mungu. Amekuumba, amekutengeneza, usijidharau. Amekufanya, you're the masterpiece of God. According to Ephesians chapter number 2 and verse number 10, the scripture says, for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. You have been prepared by God for good works. For good works. Bringing revival in a nation is good works. Saving people from their sins is good works. Bringing restoration is good works. Na Mungu anataka kukutumia kufanya hizo kazi. Wewe ndiye Mungu anatazamia. Wakati huu Mungu amekusudia kuleta uvuvio ulio mkuu katika mataifa, wewe ndiye Mungu anataka kutumia, kwa sababu wewe ni kazi ya mikono yake. Amekutengeneza na amekufanya, na wewe ndiye anayeona unayefaa. Haijalishi udhaifu wako, haijalishi unyonge wako, hata katika kiroho, haijalishi. Why? Because you have been called and you have been justified. According to Romans chapter number 5 and verse 1. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Being justified by faith, we have peace with God. There is nothing wrong with us. Hakuna kile kitu ambacho ni kibaya kwetu, maana tumefanywa wenye haki, tumehesabiwa haki na tuko na amani na Mungu. Tuko na amani na Mungu, hatuna vita na Mungu, tuko katika mapenzi yake, tuko katika mpango wake, na tayari tumeondolewa hukumu. Kwa hivyo hata usijihukumu kusema ya kwamba mimi sistahili, mimi ni chombo dhaifu. Hapana, umeondolewa hukumu. Usiseme ya kwamba, usijihesabu kama mtu mnyonge, mtu asiyeweza. Wewe umeondolewa hukumu aina yeyote. Umeondolewa katika mwenendo wa dhambi, umeondolewa katika mwenendo wa uovu, unahesabiwa wewe ni mali ya Mungu. Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza, neno lasema hivi: there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Hakuna lawama juu yako, hakuna hukumu juu yako, maana hayo yote umeondolewa. Mungu ametenda hayo yote na amekuondolea hukumu wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuandaa kuwa chombo chake cha dhamana, amekuandaa kuwa chombo chake cha kutumika, amekuandaa na akakufanya mmoja wa jamii yake. Kitu cha ajabu ni hiyo, amekufanya wa jamii yake, na ndiposa unamuita baba, ndiposa unamweza uite Yesu ndugu yako, ndugu yako katika jamii moja. Umefanyika wa jamii ya Mungu. Wewe ni wa mali, wewe ni mali ya Mungu. Ephesians chapter number 1 and verse 5 says, Predestined us to adoption as sons by Jesus Christ to himself according to the good pleasure of his will. Ulipangiwa kuwa wa jamii ya Mungu hata kabla uzaliwe. Ilikuwa ni kutoka mwanzo ya kwamba Mungu alikuwaza na akakuweka katika mpango wa jamii yake ili utekeleze makusudi yake. Haleluya. Utekeleze makusudi yake ukiwa hapa duniani, ukiwa wa jamii yake, ukiwa hapa duniani, maana sisi sio wenyeji hapa. Kumbuka ya kwamba ingawaje tunaishi hapa, tunakula hapa, tunalala hapa, tunafanya kazi hapa, tunawaokoa watu hapa, lakini wenyeji wetu ni wa mbinguni. We are not citizens of this world, but we are citizens of heaven. Kwa hivyo sisi ni kupita tu. Miaka ile tunaishi hapa ni ya kupita tu. Philippians chapter number 3 and verse 20 says, "For our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ." Wenyeji wetu sio wa hapa. Wenyeji wetu ni wa mbinguni. Na ndio sababu Mungu ametuweka hapa tutekeleze makusudi yake hapa, kisha tuingie katika wenyeji wetu. Haleluya. Tuingie katika wenyeji wetu, mahali ambapo watasema hawa ndio watu wangu, hii ndio jamii yangu, hawa ni wale ambao nilijitayarishia tangu mwanzo, hawa ni ahadi, ni wana wa ahadi, hawa ni watu wangu. Na kwa sababu tulinunuliwa kwa gharama, sisi tumenunuliwa na damu ya Yesu Kristo. Iligharimu kifo cha Yesu msalabani, tukanunuliwa ili tumtukuze Mungu kwa mili hii yetu na hata kwa roho zetu. Kwa sababu wapendwa, hapa ile kazi kubwa ya kufanya ni kumtukuza Mungu. Ni kumtukuza Mungu. Usiishi ni kama utaishi hapa duniani milele. Hapana. Kama umeokolewa na kukumbusha ya kwamba wewe ni chombo cha Mungu na wewe sio mwenyeji huku, wewe ni mpita njia. Kuna mahali ambapo wewe uraia wako uko na wewe ni raia wa mbinguni, kuishi na Mungu siku ambazo hazina mwisho, na hiyo haiwezi ikatenganishwa. Wewe hauwezi ukatenganishwa na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Romans chapter number 8 and verse 35 says, "Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or the sword? No, nothing can separate us from the love of God. Nothing can separate us from God. There is nothing, really nothing. And therefore, tunastahili kumtukuza Mungu, tunastahili kumtumikia Mungu, tunastahili kutekeleza mambo yake, kazi yake, kwa sababu sisi sio vile ambavyo tunavyojiona. Mungu anatujua na anaweza akatutumia kama vile alivyotumia Gideon akaokoa Israeli, taifa lake la Israeli. Atakutumia wewe, atanitumia mimi, kwa sababu hivyo ndivyo amekusudia. Anataka tukae katika utayari wa kutumiwa na yeye. Na kwa sababu ya hayo tunastahili kuishi maisha ya uungu tukimtukuza Mungu pasipo uoga, pasipo tashwishi, pasipo kuwa na mashaka kama tunaifanya kazi ya Mungu ama hatuifanyi, kwa sababu hatuenendi kwa hisia zetu, lakini tunaenenda kulingana na vile ambavyo Mungu ametufanya ili tutekeleze makusudi yake. Mahali ambapo uko, iwe ni mashambani, iwe ni mjini, iwe kwenye kanisa, kwenye hema kama hili letu, ujue ya kwamba umeitwa utekeleze, ujue ya kwamba umeitwa utekeleze mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu. Mungu anakujua wewe ni nani kuliko vile unavyojijua wewe. Anakujua na amekufanya kitu chombo hodari cha kazi yake. Amini, amekufanya hivyo. Haijalishi Kama wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, wewe ni kijana, wewe ni mtoto, haijalishi, amekufanya chombo cha kutumika na yeye. Na kwa hivyo ni vizuri uombe ujue mapenzi yake Mungu ni yapi. Maana ukiomba atakuonyesha ama atakuelekeza katika makusudi yake. Ujifungue kwake, ujisalimishe, mwambie Bwana, ndio kama Gideon, nionyeshe, dhihirisha, nionyeshe. Na Mungu atajidhihirisha katika maisha yako, katika huduma yako, katika kipawa chako, ili umtumikie. Natarajia makuu kutendeka. Natarajia, na sasa yapo na ameanza kutendeka katika makanisa, katika maisha ya waaminio. Kuna uvuvio, na wewe ni chombo cha Mungu kutumiwa katika ule uvuvio. Na wewe ni chombo cha Mungu kutumiwa katika ule uvuvio. Lakini hata hivyo unaweza kataa makusudi ya Mungu na uende kwa ile njia unayotaka. Lakini wacha nikwambie, ile njia unayotaka sio njia. Enda katika mapenzi ya Mungu. Enda katika mapenzi ya Mungu kama umeokolewa. Na kama hujaokolewa ama ulirudi nyuma, ningependa ufungue moyo wako, Yesu atawale maisha yako. Kama haujaokolewa na umesikia hii, nisikize tena ya kwamba unaweza ukaupoteza uraia wako milele katika ziwa la moto. Lakini Mungu hataki hiyo, na ndiposa alimtuma Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Unaweza ukabadilika siku ya leo na maisha yako yakawa mapya ukimwamini Yesu aingie ndani ya maisha yako. Na inawezekana saa hii unapoomba maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nataka niwe raia wa mbinguni milele, na nimegundua siwezi hayo pasipo kufungua moyo wangu ili uingie unitawale. Niokoe, nisamehe dhambi zangu, nioshe kwa damu yako. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima ili niwe raia wa mbinguni. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amina. Kama umeomba hayo maombi, sasa Yesu yumo ndani ya roho yako. Wewe ni mwana wa Mungu na utafanyika rafiki wa Mungu. Lakini pamoja na hayo, ningependa ukuzwe katika imani. Njoo mahali ambapo tunaposhiriki na tutakukuza katika imani. Tuko katika mji wa Kitengela, nyuma ya jengo linaloitwa Modern Center. Hilo jengo liko katika barabara ya Nairobi Namanga Highway. Nyuma yake mita 100, hapo ndio kanisa la New Song Christian Church liko. Njoo na tutakukuza kwa njia ya imani. Kama uko mbali sana hauwezi ukatufikia, piga nambari ya simu unaona hapo, na tutakuelekeza kanisa lililoko karibu na wewe, mahali ambapo utakuzwa katika imani. Wacha tuishi katika mapenzi ya Mungu, tukijua ya kwamba Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote, maana yeye huona kuliko vile ambavyo tunavyoona na anatuona kuliko vile ambavyo tunavyojiona. Mungu nakubariki.